Nilipomaliza hivyo kuroga haya macho, unaona, ndo nikasonteshea sasa tena mara ya mwisho.
Mm. Mm.
Ninapotaka kupita nikasonteshea, nikasema yani kwa akili yangu inanituma yeyote atakaye, yeyote, yani wote watu wa hapa nimewafumba macho wasije kuniona hata siku moja, yani popote ninapoenda, chochote nitakachokifanya nisije kuonekana, ila
Mm. Mm. Mhm. Mm.
kiruga ile ambayo mimi sijui Kiarabu au kinani, maana hata Kiarabu mimi nilikuwa Muislamu najua ile ina, yani maneno yanawiana wiana kidogo, ila usipoangalia makini unahisi ni Kiarabu, kumbe sio.
Mm. Mm. Ila kumbe sio. Mhm.
Unaona, nikasema, lakini akili inanituma nachokisema kama ninachokwambia hicho.
Mm. Mm.
Nikaweka nika nimeweka ule mfupa kwenye mfuko, nikaenda
Mm. Mm. Mhm.
nikaenda nikaenda nikafika, kulikuwa na mbuzi moja mwanangu.
Mm.
Huyo mbuzi nikamwona ni wa kawaida.
Mm.
Unajua kwanza kuna mbuzi ambao sio mbuzi ila ni mbuzi.
Eh. Anakuwa wa ajabu au?
Kuna mbuzi ambayo ni mbuzi ila sio mbuzi.
Inakuwa ni kitu kimejibadilisha au nini?
Ndiyo wewe unaweza ukamwona mbuzi, kumbe unakuta ni kitu ambacho yani unakuta hata mtu ambaye ameshakufa, lakini matambiko ambayo yamefanyika yakabadilika, yani kile kivuli chake kikavalishwa kama mbuzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa ni ila anakuwa ni binadamu kabisa amefanyika, lakini matambiko yaliyofanyika kwenye kivuli chake kaonekana kuwa ni mbuzi.
Ah. Ah, okay. Mm. Ah. Sawa sawa.
Mi nikaangalia yule mbuzi halisi
Eh.
mwanangu, nikanywa, nikafika saa
Mm. Mhm.
nikachukua ule mfupa nikapiga tu kwenye kichwa hapo, mbuzi akawa amelala mwanangu, mbuzi akawa amelala.
Mm. Mbuzi. Mhm. Mhm.
Unaona,
Mhm.
mbuzi alipolala hapo nitambua nguvu ninayo, nikafika nika nani shingo hapo, shingo nikatoboa na mikono.
Mm. Shingo. Mm.
Yaani kuna maneno nasema alafu naingiza kwenye nini, natoboa na mkono unaingia bro.
Na mkono unaingia. Mm.
Yaani hapo nakuwa natetemeka kabisa hii.
Mm.
Damu ikaanza kuchuruzika, ndo nikaweka mdomo
Mm. Unanyonya.
na nyonya, piga magoti kabisa, nikaanza kunyonya, nikaanza kunyonya, nikaanza damu.
Mm. Unanyonya damu ile. Mm.
Naona kabisa naingia kweli mwilini.
Wale wenyewe hawakuoni.
Hawanioni bro, hawanioni.
Mhm. Mhm.
Nikafanya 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 nikafanya, nikaona ninatosha.
Mm.
Nikasema yani hapo nakuwa na enjoy bro,
Eh. Unajisikia raha.
yani raha. Alafu mimi ni mfalme zaidi ya wafalme, yani mimi najiona kabisa, yani ni kiwango kingine kabisa, daraja jingine.
Mm.
Yani wote hata nikitaka kuangamiza naangamiza kabisa fast.
Yeah.
Lakini sema tu kama na wenyewe ni kama watu wenzetu tu, kwa hiyo siwezi, yani naona tu kama bado daraja lao ni dogo.
Mm.
Ila kuna vitu, kuna watu, kuna wachawi unawaona kabisa hawa hawa bado hawa wameshakuwa hawa.
Mm. Eh.
Unaona kabisa nguvu yao ni kubwa, kubwa.
Eh.
Lakini sasa mimi nguvu niliyokuwa nayo ni ya majini,
Mm. Mm.
yani mchanganyiko na ile nguvu ya ubuyu ya kibuyu mwanangu ni hatari. Ule mzimu wa kule ni hatari.
Mm. Mm.
Hasa ujumlisha na yale majini sasa ndio yalikuwa naungama sasa na inakuwa nguvu moja hatari.
Mm. Mhm.
Kwa mimi nilikuwa na baada ya kutoka pale
Mm.
nikawa nimetoka.
Mhm.
Nikaenda nyumbani nikatulia huo siku.
Mm.
Kesho yake nikawa nimeamka nikaendelea kufanya na shughuli zangu pale.
Mm.
Na kapita kama siku mbili.
Mm.
Lakini Asha alikuwa bado hajaja.
Yeah.
No.
Mm.
Sasa ikawa ni kwenye zile tu nyaya, yani akili mwangu, yani tulikuwa kama na mawasiliano fulani, hata kama hatujaonana ni mawasiliano fulani, nahisi kabisa huyu mtu yuko hivi.
Mm.
Unaona.
Mhm.
Sasa hiyo siku nimelala, nikawa nimeota ndoto
Mm. Mm.
kwamba niko kwenye jengo kubwa, japo yani niko kwenye Kwenye jengo linajengwa, kwa mafundi wanajenga, wengine wanachimba visima mle mle.
Mm. Mm. Mm.
Mimi niko kama napita nasimamia pale lile jengo lile.
Mm. Mm.
Unaona? Ilikuwa lijapigwa, yani ni mtu, ni watu wanajenga sasa, ndo wanalijenga, wameshapiga nani, ndo yani alijawekewa hata zile canopy zile.
Eh.
Nikaota hiyo nini.
Mm.
Sasa nimekuja kuamka. Alafu hii ndoto vipi? Mbona sijaielewa?
Mm.
Unaona? Baada ya siku mbili Asha akawa amekuja.
Mm.
Katokea usiku. Asha alikuwa anatokea usiku tu.
Mm.
Alikuwa anakuja usiku na nani.
Mm.
Sasa tukiwa tumelala, Asha akaniambia, nikamwambia, unajua kuna ndoto nimeota, sasa sijaielewa.
Mm. Mm.
Asha akaniambiaje? Ile ndoto hujaielewa nini sasa?
Mm.
Unapoota ndoto tambua kuna vitu ambavyo tuna connection, tunafanya connection mimi na wewe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndoto ni nyumba yako.
Mm. Mm. Nyumba yako.
Eti nyumba yangu.
Ehe.
Sasa tambua mimi kipindi hicho yani hela ikosi, hela ndogo ndogo haikosi.
Eh.
Lakini siwezi kusema ninunue nyumba, hata nijenge, hata ninunue. Yaani nilikuwa sina ila hela ndogo ndogo. Hata Asha alipokuwa akileta hela,
Mm. Eh.
analeta hela kidogo.
Mm.
Yaani mfano kama Asha hajawahi kuleta mle hela kama laki.
Mm. Mm.
Yaani alikuwa anaishia kwenye 50.
Mm.
50,000 akiwa ameleta 50,000 nashangaa ipo pale mezani.
Mm. Mm.
Ilifika sehemu nilikuwa nimeshazoea sasa.
Mm. Alikuwa analeta pesa kila baada ya muda gani?
Yaani pesa ni muda wowote, yani muda wowote. Naweza kaisha hata siku 3, unaona?
Mm. Mm.
Siku 5, kuna muda hata wiki.
Mm. Mm.
Kutokana yani sijui yeye alikuwa anaelewa, unajua sijui alikuwa anajua kwamba leo sina hela, leo nimeishiwa hela, leo yani alikuwa anajua zile taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kuna muda mwingine najikuta kabisa hata sina hela.
Mm.
Na hiyo siku hela haijatokea.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa yeye tu na sijui tu kwenye mizunguko yake labda.
Mm.
Lakini yeye alikuwa anasema ni tajiri sana kwa sababu yani anakuambia mpaka nchi nyingi sana ni tajiri yeye.
Mhm. Mm.
Unaona? Hata Maimuna naye alikuwa anamwambia hivyo hivyo.
Mm.
Alikuwa anasema hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hiyo siku akasema hiyo nyumba yako, nyumba yangu kivipi?
Eh.
Yaani mimi naota ndoto alafu iwe nyumba yangu live kivipi?
Mm.
Ya nyumba yako hiyo na kuna kuandalia.
Mm.
Tunakuandalia na kuna yani wewe hiyo nyumba nitakuja nikujengee nyumba kali sana.
Mm.
Akasema lini sasa utajenga jamani? Wewe unaona maisha yenyewe mimi haya. Akasema mimi nitakujengea tu.
Mm.
Kuna vitu tunaangalia kwanza tunafanya. Akasema kweli ni nyumba yangu, yani hata usijali yani.
Mm.
Akasema poa. Tukaenjoy pale night, unaona.
Mm. Mm.
Ila yeye sasa kwenye vyakula vyake sometimes alikuwa anakuja navyo kabisa.
Vyakula vyake vilikuwa ni vya aina gani sana?
Vyakula vyake. Yaani vyakula fulani hata mimi yani sivielewi.
Mm.
Yaani matunda fulani fulani hivi.
Mm.
Hapa mimi sijawahi kuyaona Tanzania, sijawahi kuyaona.
Mm. Mm.
Ni matunda fulani hivi kama epo epo, yani matunda siyajui kweli.
Mm. Mm.
Sijawahi kuyaona.
Mhm.
Anakuja nayo, naona.
Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Hiyo nani akawa ametoka hiyo siku.
Mm. Mm.
Akawa ametoka.
Mm.
Tambua mimi hapo tayari nimeshakuwa na nguvu hivyo.
Yeah.
Yaani kuna muda kabisa nguvu inakuja na nani. Yaani kuna taratibu nyingi ambazo ni za mfano kama labda nataka kwenda hata huko baharini, kulikuwa na ile taratibu ya kufanya.
Mm. Mm.
Unaona? Mfano ananiambia, mfano ukitaka labda kuna maana kuna muda alikuwa anapotea, anaweza kapotea yani hata mwezi usimuone.
Mm.
Hata mwezi.
Mm.
Ila sasa ndoto sasa utakuwa unaota nyingi sana.
Ndoto.
Ndoto yani unakuwa unaota.
Mm.
Kuna muda mwingine unaota kabisa yani uko kwenye eneo fulani,
Mm.
yani unapaa.
Mm. Unapaa juu.
Yani uko juu, yani unapaa.
Eh.
Naona yani kama ndege unavyomuona, yani mimi napaa kabisa.
Okay.
Napaa. Ila najishangaa mimi mwanaume napaaje? Yani mimi ni binadamu napaaje?
Mm.
Lakini mimi muda huo nakuwa na nguvu fulani tena akili yani iko kivingine yani.
Okay.
Yani napaa, napaa, napaa. Niko kwenye mazingira fulani hivi yani amazing.
Mm.
Na paa.
Mm.
Kuna muda mwingine yani unaota mwanangu,
Mm. Mm.
yani unaota unaua tu.
Mhm.
Mfano kama unakuta siku zingine unaota yani paka usiku, paka wamekuja sasa mle chumbani kwako, unaona unaanza kuwaua tu, yani unawaua yani bila kwa kutumia mkono, yani unawabonyeza tu wanatoboka paka, yani unaota.
Mm. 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 Wanakufa. Mm. Mm.
Yani nilikuwa naota ndoto nyingi nyingi. Mara unakuta nyoka, unaota labda huko bahari, huko kando kando ya ziwa kuna nyoka yupo, nyoka mkubwa, unaona anakufuata, anakukimbiza, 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 yani unakimbia unakimbia.
Mm. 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 Mm.
Alafu cha ajabu siku zingine kuna nyoka niliotaga saa, yani akapita kabisa kwenye nani yani katikati ya miguu ya dogo.
Mm.
Mimi niko mbali, yani nyoka ananifukuza, nikapita karibu na dogo, yeye yule dogo, yule nyoka akampita.
Mm. Mm.
Sasa mimi ananifuata mimi tu.
Okay.
Kashanga yani nyoka alivyo mkubwa hivyo sangemmeza tu hata dogo hivi.
Yeah.
Lakini kwa nini mimi ananifuata mimi tu?
Yeah.
Nashangaa unakimbia unakimbia, mwisho wa siku unakuja kuamka, unakuja nani, unakuja kushtuka.
Mm.
Ndio naamka sasa.
Mm.
Yaani zilikuwa zinanisumbua sana.
Sawa. Dani, umewasha hapo? Hicho kina nini umewasha?
Mbona kimewaka muda mrefu sana mnaongea?
Aha.
Zilikuwa zinanisumbua sana ndoto.
Mm.
Ndoto za ajabu, za hatari hatari tu.
Mm.
Naona. Sasa anaweza kamaliza mwezi yani hata haji.
Mm.
Naona. Kuna muda kabisa dhiki inakukuta, yani wana hivi hii nguvu vipi?
Mm.
Hivi mimi nabii ni binadamu kweli?
Mm.
Mbona ukiona wengine unaona kabisa wana enjoy, lakini wakikuona wewe yani wanakupa masifa mengi, yani mpaka unabaki kushangaa, yani sifa nyingi.
Mm. Yeah. Yeah.
Yani hivi na mimi sawa wananiona kweli kweli, ukijiona kweli unajiona kabisa kweli ni kwa watu wanavyoniona mimi niko fresh, lakini unakuta kabisa siku zingine hata mia huna mzee baba, ila sasa kwa pambu ulizopiga sasa fresh, yani ulivyo, yani unaonekana yani
Yeah. Aha. Mm. Huna hela. Mm. Tuko vizuri. Ehe, sasa kilichofuata.
Kilichofuata sasa, siku moja
Mm. Mm.
nikaenda pale Kamanga pale Kamanga.
Mm. Kamanga. Mm.
Nimeenda nikaanza kuenjoy pale, nimekaa kwenye zile bustani.
Yaani umekaa tu kwenye ile bustani pale.
Tulikuwa kwenye ile bustani ile ya Kamanga pale.
Eh. Mm.
Nimekaa jioni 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 jioni.
Mm.
Ghafla
Mm.
kama kitu kinaniambia angalia huko.
Mm.
Ile kuangalia kuna dada mmoja hivi alikuwa amesimama kando kando ya ile bustani sasa kwenye ziwa.
Mm. Mm.
Ila yeye ameangalia ziwani.
Hakuangalii wewe.
Yani angaliwe.
Kwa amekupa mgongo.
Lakini mimi amenipa mgongo, lakini nikavutiwa naye,
Mm. Mm.
Yani nilipomwangalia hivi nikavutiwa naye sana.
Mm. Mm.
Tamani hapana.
Mhm.
Haya mambo ya maji, yani unajua nilikuwa nimeshaanza na kuchoka pia, na natamani na mimi niwe na binadamu wenzangu.
Okay.
Maana kweli hata kwenye swala zima la sex
Mm.
huenda alikuwa na enjoy yeye tu.
Mm.
Mimi kuna vitu yani nilikuwa naona viko difa kabisa na binadamu. Yani nilikuwa naona nipo difa. Yani ninapofanya mapenzi naona kabisa yani kuna vitu yani havinikoshi yani.
Mm. Okay.
Si enjoy kama binadamu inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Sasa nilipomwona hivi kaona hapana.
Mm. Mm.
Asha mwenyewe yuko mbali.
Mm.
Yani ikajikuta tu hisia zinakuja, yani nikasema hapana.
Mm.
Hebu na mimi nijaribu kutongoza bana.
Mm.
Labda naweza
Ukapata bahati.
nikapata bahati na mimi.
Yeah.
Nikaachana huyu sasa.
Mm.
Naona nikaenda.
Mm.
Ile namwambia tu sister ni aje.
Mm.
Hakujibu.
Mm.
Sister mambo.
Mm.
Mara sister kageuka.
Mm.
Kumbe ni Asha mwanangu.
Eh, kumbe ni yeye.
Ni yeye mwanangu.
Ehe.
Nikapiga moyo konde kiumeume yani.
Yeah.
Unajua mwanaume pia unakuwa na ujasiri fulani.
Mm. Mm. Ehe.
Vipi? Kumbe na wewe ulikuwa huko. Na wewe umekuja. Umekuja saa ngapi?
Mm.
Akasema mimi nimekuja lakini nimekuja kuchukua.
Angalia begi hilo. Limefungwa, vitu haviwezi kumwagika. Mhm.
Naona nimekuja kuchukua maana siku nyingi
Mm. Mm.
nilikuwa nimeenda, nilikuwa mbali, nilikuwa nimeenda biashara zangu, nilikuwa naweka sawa biashara zangu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja nikuchukue.
Basi jua nani? Jua likuumiza.
Hamna.
Mhm.
Nimekuja nikuchukue. Nikasema poa.
Yeah.
Tena yani moyoni sasa nikaji tena huyu mbona sasa niache?
Mhm. Yeah.
Yaani natamani hata niache tu.
Yeah.
Ila kwa kuwa ni najua nguvu alionayo na mpaka Maimuna, yani unakwambia unaonekana kule baharini.
Maimuna hivi ndo mamake.
Mama yake, yani mama yake live tena mama yake ni mzuri sana, ni mzuri.
Ulimuona mamake? Ni mzuri. Mamake na mwanaye Asha nani mzuri? Kulinganisha, ukiambiwa chagua mmoja hapo, ungechagua yupi?
Sasa yule ni mama, lakini yule Maimuna alikuwa mzuri zaidi ya Asha.
Maimuna mzuri zaidi, ambaye ni mamake.
Mama yake
Mama mzee au makamu tu ya kawaida?
alikuwa ni mtu wa makamo sana.
Ukuwahi kumtamani?
Si, yani sio mzee.
Ukuwahi kumtamani mama mkwe?
Mwanangu. Sasa kule ukifika, yani ukifika kule ujinini sawa.
Mm.
Kila jini unayemuona yani ni mkali.
Wote ni wazuri.
Ni wazuri. Ila sasa unakuta yani kwa namna ya yale mavazi yao wanavyovaa na nini.
Mm. Mm.
Ila sasa sawa kwa mwingine usoni unakuta yani hakuvutii sana.
Na wenyewe wana shape kama walivyo binadamu.
Shape wanazo, lakini kusema kwamba sio wanene, lakini wenyewe sio wanene sana.
Mm. Wembamba.
Ni wembamba wa wastani.
Mm.
Ndio sio wanene.
Hakuna watu kama kina Peter Msechu wanene wa vibonge.
Mna majini sijawahi kuona.
Mm.
Majini wote ambao wamenionyesha, japo walikuwa kutokana na namna nilivyokuwa naishi kwa mara kwa mara, nilivyokuwa nikienda.
Mm. Mm.
Unakuta siku nimeenda, labda siku zingine unamkuta tu Maimuna hata na Asha.
Mm.
Una ile ukiingia kwenye chumba, akijaribu kuingiza kwenye chumba kingine, unaona tena wengine.
Mm. Mm. Okay.
Ile unapokuwa pale kama una, yani sijui kama kuna nyumba nyingine.
Sawa sawa.
Unaona.
Aha.
Kwa mimi
Mm.
tuka tumeenda, akanishika mkono.
Mm.
Subiri na kutoka baada ya muda fulani.
Unaona, aliponishika mkono
Mm. Mm.
akagusa tu akagusa yale maji.
Yeah.
Akafika akagusa tu yale maji, ameshanishika mkono, akagusa maji, akawa amepotea. Tukawa tumepotea.
Mm.
Yaani ile tunagusa tu maji hivi tukajikuta tuko kule kule kwa Maimuna. Unaona, kwa mama yake.
Kwa mama yake. Mhm.
Tumekaa, ukweli yale mazingira yani siwezi kuyaelezea. Yani mazingira fulani amazing.
Mm.
Yani sijui ametengenezaje hata product ambazo material ambayo mimi hata nimejitahidi hata kuingia mjini kwenye mahoteli makubwa, material yale mazingira sijawahi kuona.
Mazuri. Mm. Yeah. Mhm.
Unaona. Nimekaa siku moja ile siku tumekaa
Mm.
tuka tumeingia tena chumbani kule, tumekaa
Mm. Mm.
tuka tumeenjoy tena, tumeenjoy pale kwa sababu ilikuwa ni kawaida tu, yani nilikuwa nimeshazoea tu hata kufanya naye mahusiano nakwambia, ila mpaka aseme yeye, maana mimi nilikuwa yani sina ile, yani ile hisia zinakuwa hazipo, ila anapokuambia sasa ndo anajua, sijui anafanyaje yeye, unajikuta tu hisia zimeanza kurejea.
Mm. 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 Hazipo. Mm. Huwa mlikuwa mna romance pia?
Romance hamna.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanyaje? Yaani mnafanya fanya tu.
Yani kwa namna alivyokuwa ananishika. Yani yeye sijui alikuwa ananiroga mimi hata sielewi.
Makisi.
Makisi hakuwahi kunipiga kisi mimi.
Eh.
Mimi nakumbuka. Ila tu mimi kwa namna ile, yani macho ninavyomwangalia na nini,
Mm.
yani anaponilaza hivi kwenye kitanda.
Mm.
Ila mimi namna ninavyomwangalia na nini, yani nakuwa na enjoy kutokana na yale mazingira aliyopo na yeye, yani pamba anazovaa na jinsi alivyo mzuri.
Mm. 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 Mm.
Yani mimi nilikuwa najikuta tu na enjoy. Lakini hisia sasa mpaka unataka kufanya naye
Mpaka yeye anapotaka na wewe ndio unapata hisia.
anapotaka, ndo naona unajikuta kweli niko kwenye sex. Yani nataka nifanye na mimi sex sasa.
Mm.
Ufahamu na kuja kufanya sex.
Okay.
Unajikuta kitu kama unavyojua yani.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa tunaenda hivyo tunaenda.
Mm.
Lakini
Mm.
yani kuna mazingira fulani unaanza tulikuwa tunaenda naye.
Eh. Mm.
Ni mazingira fulani tunaenda naye.
Mm.
Pia kunakuwa na hivyo hivyo, yani unaona tu maji wa samaki vile na nini yale mazingira.
Mm.
Lakini ukiwa barabarani unaona kabisa yani kama miji yani kama majengo tu, yani barabara la kiwango, yani majengo tu ya marefu marefu marefu.
Mm. Mm. Mm.
Mengine tena meusi meusi, yani hakuna rangi kama hizi nani.
Unakuta mataa mengi, rangi kama hizi zinakuwa zipo.
Hakuna eh. Mm.
Kuta majengo tu kama ya kizamani zamani, kama ya wakoloni wale, lakini marefu marefu, unaona.
Eh. Eh. Mm.
Ukifika tu kwenye yale mazingira sasa, mfano kama unajikuta unaingia hata kwenye hoteli bado yani vile vyumba vyao, yani unajikuta tu kama uko tena kwenye maji, vitambaa vingi, mapambo kishazia.
Mm. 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 Mm.
Na kwa hiyo nilikuwa ni ile akili sasa ya kusema kwamba sijui nini nifuatilie zaidi na nini, hiyo nilikuwa si mimi, yani nilikuwa kama napelekwa pelekwa tu.
Mm. Yeah. Okay.
Nakumbuka siku moja tulifanya hivyo tukatoka, alikuwa ananipenda sana kunitembeza pia.
Mm.
Unaenda mpaka siku sehemu zingine kuna madaraja makubwa kabisa, mnaenda kukaa pale, mnaongea, mnaenjoy.
Yeah. Mm. Mm.
Kweli alikuwa ni mtu kama yani kama ni binadamu, lakini sasa yani unajua kuna watu wanakuwa wametulia, yani anajua kila anachokifanya, anaamini kila anachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa hivyo.
Mhm.
Unaona.
Mhm.
Siku moja tukaenda naye tena, akanipeleka.
Mm. Mm.
Tukakaa kwenye kitanda, yeye akawa amesepa.
Mm.
Unaona? Akawa amesepa, sikumuona tena. Nimekaa, nimemsubiri, nimekaa, nimekaa, nimekaa. Mara ghafla anakuja demu mwingine.
Mm.
Anakuja jini mwingine wa kike.
Mm. Mm.
Unaona? Fika pale, akafika akakaa, akanishika hivi.
Mm. Mm.
Ila mimi sio yeye, na mimi ninavyojua sio Asha.
Yeah.
Unaona? Akanishika akanambia vipi? Unaona? Sasa akanishika na yeye akanishika tu, sijui yani hata nikajikuta tu na yeye amenishika.
Mm.
Akanilaza hivi.
Mm.
Yani kile kitendo tunataka kufanya mapenzi.
Mm.
Maimuna akawa amekuja.
Maimuna.
Maimuna sio Asha tena, akawa amekuja.
Sio Asha tena. Mm. Mm.
Akamwambia, we Habiba, unataka kufanya nini?
Mm.
Unataka kufanya nini?
Mm.
Akasema, mama, si uniache tu nifanye jamani.
Mm.
Niache basi nifanye, na siku nyingi mama.
Mm.
Bana, hebu toka toka toka.
Mm.
Wakamempeleka nje. Mimi sikujua sasa, yani waliposhika tu ile pazia ile, akawa amepotea huko, akasema nini.
Eh. Mm. Kwa Habiba ni nani?
Habiba kumbe alikuwa ni shemeji yangu. Yaani kumbe kulikuwa na majini wengi. Ila sasa mimi nilikuwa sijui wanakokaa, yani sijui wengine kwa sababu unapokuwa chumbani haujui kitu kinachoendelea, wala haujui kuna nyumba nyingine tena.
Kwa Habiba akataka ushiriki naye.
Akataka, yani yeye alitaka ni date naye, nifanye naye mapenzi, unaona.
Mm. Mm.
Ila sasa ndio ikawa sijui Maimuna anakuwa anaona kila sehemu, ndio ikatokea hiyo kitu.
Mm. Mhm.
Baadaye akaja Asha.
Mm.
Sikujua ni siku ilikuwa imepita au haijapita. Mimi yani naona kila yani naona ule mwanga na nini, naona tu yani
Mm.
mimi naona tu yani kama siku hiyo hiyo tu. Japo unakuta umekaa muda mrefu, yani unajiona kabisa mpaka umechoka hata kukaa.
Mm.
Ila yale mazingira ni yale yale tu, yani ule mwanga, taa zinawaka tu fresh.
Mm.
Unaona. Yani ikawa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa sababu mpaka nani Asha alipokuja, alikuja sijui walisuluhishana ikaisha.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ila yani mimi akitokea kama kunichukia sana Asha.
Mm.
Asha akawa ni mtu wa kunichukia.
Mm.
Akawa amenirudisha, unaona.
Mm.
Amenirudisha huku sasa uraiani huko, akanirudisha nyumbani.
Mm.
Nikakaa.
Mm.
Nilikaa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini kuna siku zingine
Mm.
unakuta kama uko kama kwenye, yani wanakuja sasa kama kufanya matambiko.
Mm.
Yani inakuwa sio live tena.
Mm.
Yani inakuwa ni ile akili yako, yani wanakuja kiakili, yani kimawazo, unakuta wanakufanyia, unaambiwa tu fanya ishara na ishara hizi na nini na nini, washa udi, washa nini na nini.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Unakuwa unafanya hivyo na matambiko yao sasa, na vile unakuwa na kile nani cheupe, kile kitambaa cheupe na cheusi, unakuwa unafanya yale matambiko yao.
Mm. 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 Okay.
Sasa
Mm.
Asha sijui tena akajifikiriaje.
Mm.
Akaja Habiba. Hapo alikuwa ni kimawazo sasa.
Mm.
Nakwambia bana, Mimi nataka nikupe nyimbo.
Anataka
Anataka anipe nyimbo.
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 Aha.
Yani atanitungia nyimbo ili niwe nafanya naye sasa.
Mm. Mm.
Kwa akili sasa yani unatambua mimi na connection pia.
Mm. Mm.
Hata kama nikiwa sijaenda kuzimu kule kwa ujinini,
Mm.
wanaweza wakaja hata kwa kama majini tu wanavyotokeaga watu.
Mm. Mm.
Na anakuambia sasa, mimi ni Habiba, nimekuja nataka, yani anakupa maneno matamu matamu yani.
Mhm. Mm. Mm.
Nimekuja nataka nikupe nyimbo na nyimbo yangu nataka nikupe ili utakapokuja kuwa msanii hii nyimbo ukiimba yani utakubalika sana sana sana.
Mm. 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 Mhm.
Akasema, akaanza kuniimbisha sasa.
Mm.
Akaanza niimbisha na niimbisha na mimi najikuta tu nafanya hivi. Naimba. Yani nyimbo kali, yani mpaka
Unaikumbuka?
ni nyimbo nyingi sana.
Kuna moja wapo ambao unaikumbuka?
Nilishaziandika yani.
Moja wapo unaikumbuka?
Ile ya Habiba iko kwenye daftari.
Kwenye daftari.
Ni kali sana.
Mm.
Kuna nyimbo nyingi sana nazikumbuka.
Kwa hiyo ukitoka hapa yani ingesema labda vitu vimeenda mpaka umetoka umekuwa msanii. Maana ungekuwa msanii mkubwa, ina maana ungekuwa msanii mkubwa.
Nisingeishiwa kwanza.
Yeah.
Kwanza nyimbo nisingeishiwa.
Mm.
Na nyimbo kwa sababu wale jinsi walivyokuwa wananiambia.
Mm.
Mimi nilikuwa situmii nguvu kutunga.
Yeah.
Yaani mimi
Mm.
si majini, yani wanatembea, yani wanazagaa dunia nzima wanajua.
Mm.
Alafu wana akili wanajua kabisa hii nyimbo ukiitoa unakubalika.
Mm.
Hii nyimbo ni kali na unatakiwa itoe muda gani, nyakati gani unakubalika.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najikuta na hii, yani ananiimbisha tu, yani unakuta niko hivi nafurahi kweli.
Mm.
Hakuna biti lakini anavyoimba tu yeye nafurahi.
Mm. Unafurahi.
Alafu pia na sauti yangu.
Habiba huyo.
Sasa mimi nilikuwa najifikiria, sasa mimi sauti yangu yenyewe hata haijafanyiwa tohara.
Mm.
Mimi sauti yangu nitafanyaje mazoezi mpaka sauti yangu iwe kali?
Mm.
Lakini mwanangu akiingia yule, hata Habiba akiingia kukuimbisha, ya unajikuta sauti yako kweli yani kama unafanyaga unakuwa kama unafanyaga mazoezi, yani inalainika kweli na unajua hii sauti.
Mm. Mm. Inakuwa nzuri. Mm.
Lakini sasa ukiwa kwenye hali ya kawaida ukitaka kuimba hivyo, unakata tamaa kabisa.
Mm. Ndio unakuwa kama hivi tunavyoongea hapa.
Unakuwa kama yani nakata tamaa sasa, ila mimi siwezi kuja kuwa msanii. Inakuwaje? Mimi sawa, nyimbo tayari ni hii hapa nyimbo kali, lakini sauti yangu mbona haifanani hata na ya Diamond Platnumz, haifanani hata na ya, yani nikawa nashangaa.
Eh. Mm. Mm.
Sasa nikawa nashawishika sasa kusikiliza wanamuziki Bongo Flava hizi.
Mm.
Nasikiliza nyimbo zingine, unaona mwingine anahojiwa, unakuta kabisa yuko yani sauti yake nzito yani.
Mm.
Ukimsikiliza kwenye nyimbo sauti yake simple.
Mm.
Sasa mimi nikawa najidanganya hivi, labda na wenyewe wana majini kama yangu, labda na wenyewe wanaimbishwa tu sauti, anaimba mwingine.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Beyonce yule wa Jay-Z yule,
Mm.
nilikuwa nasikiliza matukio yake, wanasema oh, sijui Beyonce wa sasa hivi sio, yani Beyonce sijui kwamba una jini linamvaa mtu anakuwa yeye yuko kuzimu, yeye anakuja kufanya kama mziki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta ni jini ila sura ya Beyonce.
Yeah, okay.
Unaona? Kwa hiyo unakuta sijui wanamuita sijui Sasha, sijui ni nini Sasha, sijui jana jini ambalo linajiita Sasha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema kuna matukio fulani aliendaga sijui nani, alienda kwenye harusi fulani akawa anafanya hivi.
Mm. Mm.
Anaongea huko anafanya hivi. Sasa hii na mimi nilikuwa naifanya.
Mm.
Yaani naweza nikakaa kwa watu. Unaona?
Mm.
Kwa sababu ile connection ninayo popote nilipokuwa naenda, nilikuwa na ile connection ipo.
Mm. Ipo.
Tukio lolote linapotokea hapo hapo mimi inanijulisha hapa taarifa, yani unajikuta kama ni tukio la hapo hapo unatoka, kama ni tukio lingine unalisubiri.
Pata taarifa. Mm.
Maana unajua walikuwa watu unalisubiri. Linatokea kweli. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaamini.
Mhm.
Yaani unaweza ukajikuta unafanya tu.
Yeah.
Yaani ukiniona nafanya hivi siko mimi tena.
Mm.
Yaani kuna elimu kubwa naipata kupitia wale wananipa mambo mengi.
Aha.
Wananifurahisha maisha, yani wanafurahisha, wanaongea vitu vingi yani.
Eh, eh.
Unaona?
Mm.
Habiba kanipa nikalizika sana ule wimbo, yani niliukubali sana.
Mhm.
Kasema hapo, kumbuka Asha hajaniambia kwamba mimi natakiwa niwe msanii.
Asha.
Asha hajaniambia mimi ni msanii.
Aha. Aha, aha.
Sasa siku zikapita zikapita.
Mm.
Mimi nikaanza kumpenda Habiba.
Kimapenzi au kama shemeji? Au kama tu mtu wa kawaida?
Yaani tambua kule alitaka kufanya naye.
Mm.
Maimuna akawa amekuja ndio.
Mm.
Sasa mimi nikajikuta yani nimeshaanza kumpenda kwa alipokuja tu kunitungia kale ka nyimbo.
Mm.
Yaani nikajikuta yani bora hata ningekuwa na Habiba.
Unaanza kumpenda. Mm.
Ila ananifariji, amenitungia na nyimbo.
Mm.
Mimi mwenyewe kweli ukirudi hata nilipokuwa kibinadamu, shuleni nilishawahi kuimba nyimbo moja hivi.
Mm.
Na kipindi namaliza darasa la 7 niliimbaga nyimbo na watu waliikubali sana, unaona.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa na hii sasa imba na kwa sababu nilikuwa na fani nyingi nyingi sana.
Yeah.
Nikasema hapana.
Mm.
Kweli mimi niwe msanii kabisa itakuwa vizuri.
Mhm.
Unaona.
Mm.
Hiyo siku ikapita.
Mm.
Yaani Asha akawa ni mtu akaa tena kama yani ni mtu wa hasira hasira, na akija pale yani mara nyingi nikawa na Haji mara nyingi Asha.
Mm. Mm. Mm.
Unaona.
Mm.
Haji. Sasa kuna muda na mimi naamua tu kwa sababu yale mazingira ya ujinini yalikuwa ni mazuri.
Mm.
Kwa sababu ni kuna ishara fulani nilikuwa nimeshapewa ina ile nguvu na nikitaka kwenda anakuambia unafanya hivi unaenda.
Yeah. Mm.
Unaona. Kwa kuna muda fulani unaweza ukashika hata ukuta hivi ukapotea, ukajikuta umetokezea hata nani kando kando ya maji.
Mm. Mm.
Hata kwenye mto jinsi alivyokuwa anasema unaweza yani ukifika hata kwenye mto tu unashika tu maji.
Mhm. Mm.
Kuna maneno ambayo unatamka unasepa.
Mm. Mhm.
Unajikuta huko pale pale nyumbani.
Yeah.
Unaona. Kwa kuna muda nilikuwa nafanya hivyo najikuta pale niko pale nyumbani.
Mm.
Unaona. Sasa Asha nikaa kuna muda na nakutana tu na akina Sharifa, akina Sharifu na Sharifu Makata, yeye mara nyingi alikuwa ananitokea tu, nilikuwa sijawahi kuona naye kabisa live.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yeye anaweza kajitambulisha tu akaja tu hata akilini nikiwa kwenye hali ya ubinadamu anakuja, mimi ndo Makata, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaona.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu Makata ndo alikuwa anazuia hata mambo ya kidunia, yani wachawi kwa kama unajua hata yani walikuwa wananifuatilia wachawi, tambua.
Yeah.
Yani kuna muda wachawi bado wananifuatilia wakati tamaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapotokea hiyo kitu, yani nilikuwa ilifika sehemu nikawa automatic. Mchawi akija najua kabisa huyu kuja.
Mm.
Nikiwa nimekanyaga hata dawa najua kabisa nimekanyaga dawa na najua tifanyeje.
Unajua. Eh.
Unaona.
Ehe, tena kilichoendelea?
Unaona. Matukio yakawa mengi. Asha kuna muda naye siku moja akaja akawa naye akasema, naye akaniambia sijui walisuluhishana vipi, naye akasema we bana, ni kweli we ni msanii, unaona, unatakiwa uwe msanii na utajiri wako wote hautatakiwa kufanya kazi nyingine zaidi ya kuwa msanii, unaona.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na tumekuandalia zawadi kubwa sana.
Mm.
Kupitia usanii utakuwa mtu tajiri sana na utameki maisha.
Mm. Mm.
Lakini
Mm.
lakini lazima ukifa hautazikwa, yani wewe utapotea.
Mm.
Ananiambia utapotea.
Mm.
Utapotea.
Utapotea duniani au?
Yani utapotea tu siku ya kutoka wewe huku utapotea tu, utakuja kwetu.
Mm. Okay.
Unaona.
Mhm.
Sasa kutokana na yale mazingira yote yani maisha yote, yani always amenikalilisha. Kuna muda naenda mpaka ujini na ile nguvu na nini. Mimi nilikuwa sijali, mimi naona tu kwamba yani na enjoy, naona ni kupotea kabisa.
Mm.
Naona kuna raha, naona sawa.
Unaona sawa? Mm.
Kutokana na ile nguvu ilivyokuwa nilivyokuwa nimeshakuwa na nguvu.
Mhm.
Naona tu ni sawa, kwani kupotea sinapotea tu.
Mm.
Hasa wengine wanarogwa kwa sababu mimi nakuwa najua kila kitu, mpaka kuna mtu unakuta ameuawa anakuwa msekule, unamuona unakuta.
Mm. Eh.
Sasa mimi kupotea si nika najiona mimi sinakuwa mtu mwenye nguvu sasa, mimi ni mfalme sasa, naweza kufanya chochote.
Mm.
Kama napotea tu naenda kukaa si fresh.
Mm. Mm. Mm.
Akanitungia nyimbo naye Asha.
Asha. Mm.
Yaani hapo na yeye ndo nilipokubali.
Mm.
Yaani aliponitungia hiyo nyimbo inaitwa Tania Basi.
Mm. Tania basi.
Tania Basi. Yaani ni story fulani.
Mtupe verse kidogo. Tania basi, tania basi.
Ila sasa ile sauti sasa.
Sauti sawa tunajua hamna. Sasa hivi sipo na sauti ya kawaida.
Yaani nilikuwa naingiliwa na I say sema tu, yani nimeokoka, ile sauti mimi ningekuwa msanii ningekuwa fresh sana.
Tupe verse kidogo. Eh.
Kwa sababu ilikuwa inaingia ile sauti naimba.
Mm.
Mtu anasikia kama mimi naimba. Ile sauti yangu najua kuna kitu kinachoniimbisha mimi humu.
Kumbe ni?
Ila mimi ukiwa na mimi hivi live haujui kama kuna kitu, Ila mimi naimba mimi kama mimi.
Mm. Hebu imba kidogo basi tusikie.
No. Sasa ni tukio fulani.
Mbona nakwambia imba utakutuimbia?
Nataka nikueleze tu kwanza ni tukio fulani hivi.
Eh, sawa sawa eh.
Mfano kulikuwa na dem mimi sawa.
Eh.
Nilikuwa nampenda sana.
Mm.
Lakini maisha yangu yalikuwa magumu magumu magumu.
Eh.
Alafu pia nilikuwa ni mtu kama domozege, yani siwezi kuongea chochote yani kwake.
Huwezi kuongea. Mm.
Lakini alikuwa anapita mitihani mingi, yani alikuwa anapendwa, yani akipendwa tu na jamaa anamtumia mara siku kadhaa anamwacha. Lakini mimi kuna muda nakutana naye na namwambia, yani natamani kabisa kwamba ningekuwa na uwezo I say ningemwambia tu hisia zangu, lakini mimi nikawa naogopa kumwambia kwa sababu anajua hata nikimwambia kwa namna nilivyokuwa hawezi kukubali.
Mm. Mm. Hawezi kukubali.
Lakini mimi namuona kabisa ni type yangu na hata nikimwambia anaweza nikiwa niko fresh, ningekuwa safi, ningemwambia angenielewa na tungeenda kuishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na hisia zangu zinaniambia ni nampenda sana, lakini yeye hajui na kago anazozipitia, changamoto anazozipitia ni ngumu yani.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Unaona? Yeye kuna muda anaweza katamani mtu akahisi kama anampenda kabisa kwa dhati, ila ana date naye mara ngapi anaachwa.
Anaachwa. Mhm.
Kwa hiyo ikaniumiza sana hii. Hasa sijui ila majini bana, sijui wenyewe wanaona sasa mimi kinachonisumbua.
Wimbo. Eh. Eh. Eh, eh.
Akawa ameniimbisha hiyo siku tumelala yani.
Eh.